Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Naam, MV Mwanza hapa kazi tu. Tupo hapa tena. Kila hatua tunarejea ili kukupa nini kinaendelea hapa. Mara ya mwisho mtazamaji, hapa tulikuonyesha maendeleo ya kuungwa kwa sehemu ya chini ya kitako cha meli ama ule mwili wa meli kwa sehemu ya chini, na kulikuwa na utaratibu wa kuunganisha vipande hivyo kwa kuwekwa kipande cha kwanza, cha pili na vingine kuendelea ili kukamilisha zoezi na eneo hilo la uungwaji wa sehemu ya chini ya mwili wa meli huu. Sasa leo hii tazama hapa. Picha hii ni tofauti kidogo na picha ya awali. Ukitazama injini tayari zimekwisha pandishwa mahala pake. Ndiyo, hizi hapa. Zipo injini mbili na mitambo saidizi ya kufua umeme kwa maana ya generator tatu, na zimekwisha fungwa mbili tayari, nazo zipo hapa. Lakini tukio lingine ambalo ni kubwa ni upandishwaji wa block, yani main deck, ambayo najua kidogo hapa utakuwa hujanielewa sawa sawa. Ndiyo, ni hivi. Hii sehemu ndiyo sehemu kuu ya mizigo. Hizo tani 400 uwezo wa meli hii kubeba pamoja na magari. Hapa ndipo mahala pake sasa. Na mambo haya yanakwenda hatua kwa hatua, na kila block kama unavyozitazama block nyingine ambazo zikiendelea kutengenezwa na kufanyiwa utaratibu ili kupata nafasi ya kuingia na kwenyewe na zenyewe hapa juu ina sehemu yake maalum na maana ya uwepo wake hapa. Hebu tumsikilize mhandisi Vitus Mapunda ambaye yeye ndiye meneja mradi wa ujenzi wa meli hii.
Karibuni tena katika eneo la ujenzi wa meli mpya itakayojulikana kama MV Mwanza hapa kazi tu. Mbele yenu naitwa Vitus Mapunda, meneja mradi wa ujenzi wa meli hii. Kama mnavyoona nyuma yangu ni meli ambayo ujenzi wake unaendelea na msingi au uti wa mgongo wa meli ambao unajulikana zaidi kwa lugha ya Kiingereza umeshaunganishwa kwa asilimia zisizopungua 75. Ni sehemu ndogo tu iliyobaki ya mbele ya meli ambapo ndio huku tulikosimama na nyuma ya meli. Ni hatua ndogo iliyobaki, lakini haikwamishi kuendelea kujenga main deck ya meli ambayo katika ujenzi wa majengo inajulikana sana na inafanana ikijulikana kama mezzanine floor. Kwa hiyo main deck ujenzi wake umeanza na kwa kuweka block moja ambayo unaiona hapa nyuma yetu ikiwa imeanza, na baada ya hii kukamilika kuiunganisha na uti wa mgongo wa meli, basi blocks nyingine nazo zitafuata ili kukamilisha main deck ya meli. Kuunganishwa kwa uti wa mgongo yaani kili utakamilika ndani ya wiki 3 zijazo, na katika kukamilika huko utapelekea pia na main deck kukamilika, kwa sababu blocks za main deck ni karibu zote zimekamilika, na ambayo inatarajiwa kuunganishwa katika kipindi cha juma moja au majuma mawili yajayo, nayo iko tayari kwa kule nyuma inamaliziwa kupakwa rangi. Baada ya hii iliyowekwa jana kukamilishwa kuunganishwa, nayo hiyo pia itafuatwa kuwekwa pale juu, na mwendelezo huo tunautarajia ifikapo kabla ya tarehe 15 au kati ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza, tunatarajia main deck itakuwa imeweza kuunganishwa yote.
Mhandisi Daktari Leonard Chamuriho, kama kawaida yake, ufuatiliaji wake wa karibu katika shughuli hizi, naye alikuwa mmoja wa shuhuda wa tukio hili.
Novemba 2020 nimepita hapa kukagua maendeleo ya ujenzi wa meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu, baada ya kumaliza kujenga msingi wa chuma ambao kama mnavyoona nyuma yangu upo tayari, na baada ya kupachika zile injini zake, naona wameanza kuweka kipande cha kwanza kwenye mlalo wa pili. Maana baada ya msingi wa chuma sasa wanaanza kuweka vipande ambavyo vinajenga magorofa ya hii meli. Kwa hiyo kipande cha kwanza kimewekwa na naona bado hata crane imekishikilia, bado wanafanya mlinganisho kulinganisha. Tunafurahi kwamba kazi hii inaendelea kwa kasi kama ilivyopangwa, na kulingana na ratiba hiyo tunategemea meli ikamilike na kutumbukizwa majini mwezi wa 8 mwakani.
Sasa nini kinafuata hapa baada ya hatua hii?
Kabla ya kuanza kuweka hii block ya kwanza ambayo inatengeneza main deck ya meli, kuna baadhi ya vitu muhimu ambavyo tayari vilishafungwa au vilishawekwa kwenye uti wa mgongo wa meli. Vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna mashine kubwa mbili au main engine ambazo ni za kuisukuma meli iweze kutembea, tayari zimeshawekwa katika upande wa nyuma wa kule wa meli. Kuna mitambo miwili ya kuzalisha umeme, generator, tayari na zenyewe zimeshawekwa. Na hapa mbele tulipo, unachoona kwa rangi nyekundu hapo, hiyo ni mtungi unaowekwa gesi ya kuzimia moto iwapo kutatokea tatizo lolote ndani ya meli. Hivi ni baadhi tu ya vichache ambavyo vimeshafungwa, lakini kuna vitu vingi zaidi ya hivyo, ikiwemo mifumo ya mabomba kwa ajili ya maji, ya matumizi ya injini, matumizi ya wanadamu na matumizi ya, yani ikiwa namaanisha abiria pamoja na watendaji wa meli, mifumo ya kupitisha mafuta ya kulainishia mitambo, yani lubricating oil, pamoja na njia za kupitisha umeme sambamba na material ambayo inaweza kudhibiti joto linalotakiwa kuwa ndani ya chumba kama sehemu ya air conditioning.
Mtazamaji, MV Mwanza hapa kazi tu inajengwa na mkandarasi kampuni ya Gas Entec kutoka nchini Korea Kusini ikishirikiana na Kangnam Corporation nayo kutoka nchini ya Korea Kusini, lakini pia yupo mzawa hapa Suma JKT. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 89 pesa za walipa kodi wa Tanzania, na hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa zaidi ya nusu ya malipo haya. Jina langu ni Edmund Luther Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.